Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
La shirikisho.
Shirikisho Afrika. Tukiangalia Yanga nao wanafanya vizuri, lakini Yanga bado wana kazi ambayo ya kufanya.
Eh.
Inawezekana kama hivyo unavyosema wakina Bangala wakina nane wamepumzishwa, lakini bado mpira ambao wanacheza Marumo Gallants tunaona wanategemea sana pembeni, wanategemea sana wingers.
Mm. Mm.
Tunafahamu mipira ambayo ya cross, mipira ambayo imekufa, Yanga bado inabidi kufanyia kazi.
Mm.
Na tunaona ule mpira wa design hiyo Yanga walidhibiti design ya mipira ambayo hiyo imekufa na hiyo mipira ya cross, lakini hizi timu ambazo zimecheza nazo hivi karibuni ya kutumia sana hizo nafasi kama wenzetu wale Waarabu ambao walikuwa wamepata ushindi kule kwao.
Mm. Mm. Mm.
Tukiangalia walikuwa nadhani timu ambayo ilipata goli mbili mwanzoni kabisa dakika 20 za mwanzo ilikuwa US Monastir, ndio timu ambayo iliwawini Yanga mapema kwenye hiyo mipira.
US Monastir. Mm.
Kwa hiyo nao nadhani Marumo Gallants ni watu wa mpira wa hivyo, kwa sababu tumeona aina ya uchezaji wao.
Mm. Sawa sawa. Kichwa cha habari kingine kimeandikwa Baleke Chama waandaliwa kuimaliza Azam. Baleke Chama waandaliwa kuimaliza Azam.
Hivi zile mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara ambazo walizocheza mbili, Baleke amecheza mechi moja kati ya Azam, hii mechi ambayo wametoa draw.
Eh. Baleke amecheza mechi moja.
Kwa kashakutana na Azam au hajawahi kukutana nao kabisa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara?
Baleke hajawahi kukutana nao.
Hajawahi kukutana nao kwa mara ya kwanza.
Baleke si amekuja kwenye dirisha dogo na alivyokuja kwenye dirisha dogo alistruggle kuweza kupata namba.
Okay.
Tumeona kipindi kile John Bocco aliwasha moto kweli kweli, piga hat-trick mbili, umeona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo hakuingia moja kwa moja kuweza kuipata namba.
Kwa nini azungumziwi zaidi Prince Dube ambaye tunajua ndo amekuwa akizifunga hizi timu zetu mbili
Kulingana labda na namna ambavyo performance yake naye waga ina drop. Yaani ye performance zake waga zinaonekana katika mechi kubwa.
kwenye mechi kubwa hizo?
Lakini katika hana mwendelezo kwenye mechi zingine ambazo zinafuata. Na ndio maana ukiangalia hata top scorer wa Azam sio Prince Dube kwenye kikosi chao, sio Prince Dube. Kwa hiyo kwa namna nyingine kwamba bado yeye consistency yake inakuwaga hainaga mwendelezo wa performance. Ndio maana unaona huwa mechi kubwa yeye ndo anawika.
Vichwa vya habari vingi naona vinamzungumzia sana Baleke. Tumeona kwenye mechi ya dabi Yanga Simba, Baleke amezungumziwa sana, lakini Baleke hakuweza kupata bao. Kwa mimi sidhani kama anavyozungumziwa Baleke mechi ya kesho anaweza labda Baleke akafanya kitu. Ni mechi ambazo ngumu sana. Inawezekana akatokea huko Kibu Dennis tena akapiga goli akamaliza. Yote inaweza ikatokea.
Azam mchezaji ambaye waga wanamtegemea sana kwa kuweza kuweka mipira wavuni kwa hivi sasa ni Idris Mbombo. Kwa hiyo kwenye mchezo wa kesho wenda tukaona kitu cha utofauti, uweze ukajua namna ambavyo Azam kesho anaingia, kwa sababu tayari wapo na kocha mpya, na siku zote unafahamu ukiwa na kocha mpya waga akiingia naye anakuaga na matamanio yake na matarajio yake kwa wachezaji kuweza kupata nafasi.
Yes.
Kwa hiyo uweze ukajua kama labda Idris Mbombo ataweza kuanza au Prince Dube, lakini wote kwa wote ni wachezaji wazuri sana ambao wanafahamu kucheza mechi kubwa hizi ambazo za maamuzi.
Unampa asilimia ngapi Baleke kesho ya kuweza kuperform au kuweza kupata bao?
Baleke nampa 80% ya yeye kuweza kuweka mpira wavuni, kwa sababu kwa hivi karibuni tumeona Baleke amekuja katika dirisha dogo la usajili, lakini amecheza mechi 8 mpaka hivi sasa, lakini pia amefanikiwa kuweza kufunga, kuweka mipira wavuni.
80.
Ameweka mipira wavuni mabao 8 au 9 hivi. Kwa hiyo kwa namna moja unapata ukifanya approximation unaweza kupata kila mechi anafunga goli moja. Kwa hiyo ni striker ambaye wa aina yake tunaangalia hata katika mashindano ya kimataifa ana performance nzuri zaidi ya kuweza kufunga magoli. Namna ambavyo anajiposition pamoja na mikimbio yake huwaga ni hatari zaidi kwenye boksi.
Mimi nampa asilimia 50 kwa sababu tunafahamu mechi ukubwa wa mechi yenyewe ilivyo.
Walinzi wa Azam pia napa 50%. Watagawana hizo 50% kwa sababu kama anazungumziwa zaidi Baleke, basi Baleke ndiye ambaye ataweza kulindwa zaidi ili asipate bao. Tumeona kwenye mechi ya dabi.
Baleke ni mzuri sana, Baleke ni mzuri sana na ni mchezaji ambaye mwenye akili zaidi namna ambavyo anaweza kuadaa mabeki na kuweza kuwadanganya. Tumeona hata kwenye mchezo dhidi ya Namungo namna ambavyo alikuwa na fight chance moja ambayo amepata ile ile akaweza kuitumia na kuweza kuandikia bao. Kwa hiyo tusubiri kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea. Lakini kuna habari nyingine ambayo imeandika Nabi afanya kikao kizito usiku, Marumo kazi wanayo.
Sawa sawa.
Na hii nilipata hiza ndani kabisa kwamba jana bwana walivyorudi kuweza kutoka Dodoma,
Zinasemaje tena? Yeah. Yeah.
wachezaji walipewa muda. Uongozi ukasema wachezaji wapewe muda kwa ajili ya kwenda kurelax, leo waweze kurudi kambini. Lakini Nabi akasema kabla hamjaondoka nataka kuzungumza na nyie. Akapa majukumu mazito sana wachezaji, kuwapa attention kwanza, anajenga kisaikolojia kwamba sisi huu mchezo ni mchezo ambao inatakiwa tumalize hapa hapa nyumbani.
Yeah.
Tunahitaji kuweza kupata ushindi wa mabao mengi zaidi, yasitokee yale ya Rivers kwamba hapo kwa Mkapa hatufanyi vizuri, lakini tukienda ugenini tunafanya vizuri.
Kwa hiyo yanaweza akajirudia yale ya TP Mazembe.
Yasitokee ya Club Africain hapa Benjamin Mkapa hatukufanya vizuri, tumeenda kupata matokeo ukule ugenini. Tunafahamu kabisa, unakumbuka ile mechi ya Club Africain, watu walisema shughuli ya Yanga imeishia hapa, lakini na kulikuwa za chini za ndani kabisa kwamba Nabi ile ndo mechi yake ilikuwa ya maamuzi.
Yes. Imeishia hapa hapa.
Ushaona kwamba akipoteza ile Nabi huenda tusingemuona tena. Kwa hiyo ameichukulia advantage hiyo kuweza kuwajenga mapema wachezaji wake, akaitisha kikao usiku kuwaambia kwamba mimi sitaki makosa ya mwanzo yaweze kujirudia.
Kwa Nabi ataka imalize mechi na Marumo Gallants kama alivyoimaliza mechi ya TP Mazembe. Kiwepesi kabisa anaimaliza hapa, akienda kule mabao machache akipata ni sawa.
Ni kweli hata viongozi wa Yanga za ndani kabisa, hata viongozi wa Yanga wamekaa wameitazama Marumo namna ambavyo imecheza kwenye mashindano ya kimataifa, wakakiri kusema kwamba hii ni timu ngumu sana.
Yes.
Hata jana Ally Kamwe kwenye press conference yao alizungumza kwamba sio timu ya kitoto. Kwa hiyo wanaingia kwa tahadhari kubwa sana kuhakikisha kwamba wanahitaji kuweza kuandika historia mpya kuelekea kwenye siku yao ya tarehe 10 kwenda finali.
Yeah. Kutoka hatua ya nusu finali kwenda hatua ya finali.
Kwa hiyo tusubirie kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kutokea, lakini za ndani ndio hizo. Nabi kafanya kikao kizito na wachezaji kuelekea usiku wa Marumo, kazi wanayo.
Sawa sawa.
Lakini pia kuna habari ambayo imeandikwa nusu finali Azam Sports Federation Cup, Robertinho dakika 45 tu Azam wanakufa. Awataja Yanga, akumbusha bao la Kibu.
Sawa sawa.
Umeona
Anataka kuimaliza mechi kama ya Yanga kwa dakika 45 tayari kashamaliza mambo.
eh? Tayari kashamaliza, anakwambia awataja Yanga, akumbushia bao la Kibu.
Sawa, tutaliona hiyo siku ya kesho.
Robertinho anampenda Kibu eh?
Robertinho ndo mchezaji wake, sidhani kama ataweza kumwacha Kibu. Robertinho hawezi kumwacha Kibu, ni mchezaji ambaye tunafahamu kwa sasa hivi kwanza ndio mchezaji wake bora zaidi. Na tangu anafika Robertinho alishasema Kibu ndio mchezaji wake bora. Kutokana na mpira aina ambayo Robertinho anautaka ndio mpira ambao Kibu Dennis anaucheza.
Sawa sawa, mimi nimemaliza hivyo Babu Ali, labda wape habari njema watazamaji wetu ambao wanatazama hivi sasa waweze kuhabarika na habari njema zaidi.
Habari njema ni kuhusiana na weekend ya leo. Ukifika pale KD Car Accessories, basi kuna ofa ambazo zinapatikana kwa ajili yako, na ofa hizi ambazo zipata pale basi ni kuweza kupata vifaa bora kabisa vya magari kwa bei nafuu. Na unavipataje kwa bei nafuu kwa ajili ya hiyo ofa? Ukifika pale waambie tangazo hili nimelisikia hapa J&R Mtita TV. Na kuna pale ukifika pale kwanza KD Car Accessories kuna vifaa mbalimbali ambavyo vyenye ubora na vya aina yake, kama seat covers za magari, cover za kufunikia magari, radio zile za kisasa Android radio, bali na hapo mziki wa magari, spray za magari zinapatikana pale. Wanapatikana wapi? Najua unajiuliza. Ni mtaa wa Lumumba na Mchikichi, Mnazi Mmoja. Kwenye Instagram pamoja na Facebook kote wanapatikana kama K.D _car_accessories inakuwa vyema sana. Lakini pia tunapewa udhamini mkubwa sana na shule ya wavulana ambayo inaitwa Sullivan Provost Schools, inapatikana Kibaha mkoani Pwani na inatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha 4. Ina walimu ambao wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote na pia wanatoa elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mwanafunzi wa kuweza kujiajiri hapo ambapo anamaliza masomo yake. Kwenye Instagram wanapatikana kama Sullivan Provost Schools, kupitia website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Lakini pia tunao Clean Shave, mwenzangu Tony Mark atakupa habari njema kuhusiana na Clean Shave.
Yes, Clean Shave ni wembe ambao umetengenezwa na madini ya Super Platinum. Haya madini bwana yanafanisha uwembe kuwa na makali madhubuti. Clean Shave inapatikana madukani kote nchini Tanzania. Clean Shave inapatikana katika kifungashio cha 5+1, yani nyembe 5 na moja ya nyongeza. Ukienda dukani usiseme nipatie wembe, sema nipatie Clean Shave, itakuwa ni vyema zaidi na utakuwa umetisha kinoma noma.
Si hatuna la ziada kutoka asubuhi ya leo hapa makao makuu ya J&R Mtita TV. Uwe na siku njema. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.